Majini, mtoa majini wewe. Aye.
Oh, Shake.
Mtaalamu, nina shida, nina shida haswa. Mimi ndo ambaye kichwa changu kina vitu vingi sana. Nahitaji nitengenezee jini chuma ulete, na liwe lina chuma kweli kweli, mtaalamu, maana napitia shida nyingi sana. Naendesha bajaji za watu, mara napata ajali, mara naendesha bodaboda, nanusurika kuibiwa na watu wana marungu, mara wananipiga. Kwa haya maisha mimi mtaalamu yameshanichosha kiukweli, na ndiyo maana nimekaa nikafikiria, nikaona mbona mtaalamu wangu aliweza kunitengenezea lile la kwanza, na hili nikimpelekea kwa wazo langu ataweza kunisaidia, na ndiyo maana unaona nimefika hapa. Nahitaji niishi maisha ya kimwinyi mtaalamu, yaani maisha fulani hivi ya kutokufanya kazi kabisa, walau nikiwa na vikazi kazi pale nyumbani liwe linafanya. Nikilituma hela likaibe Uswisi lijage na magunira ya hela. Kwa mtaalamu, hilo ndo limenileta hapa. Kichwa changu kina vitu vingi sana.
Unakumbuka kwa mara ya kwanza unakuja hapa nimekutengenezea chombo, lakini hatimaye umebakisha pesa ambayo ulikuwa nakudai, ukaondoka moja kwa moja mpaka leo ndo umekuja hapa.
Chepe! Atue Chepe!
Be?
Mama watoto Chepe, toka nje haraka haraka. Niko na mambo yangu nataka nikuage hapa chapu, usipoagwa oh mimi sio nina nini sikuelewi.
Bwana wewe vipi? Umeanza lini hizi tabia kwamba unanitia nje hea hea wima wima kama ndani ya tu na mume wangu?
Sikiliza kwanza. Muda huu nimekwambia naenda zangu hivi kwa bwana Jackson Mboli kutoa toa nani magunia pale ndani. Lakini nimefika pale eti ameenda kanisani. Sasa nimepata dili nyingine. Kanipigie bwana Mogadishu Oshiv Kondela, yu jamaa mrefu mrefu hivi Paulo. Mpata? Kanipigia simu kakwama na bajaji yuko matopeni pale. Kaniambia bwana njoo haraka sana, yuko na abiria kwa ndani. Sasa mimi kazi yangu nikienda pale kwa kusukuma tu bajaji toka kwenye mkwamo. Nimpitie hapa ili usione kwa mnipo kwa Jackson Mboli. Ah, kule nimeshtoka. Unasema oh, kule kwa Jackson Mboli kuna wanawake, wewe unachelewa. Ah ah. Ndio maana nimepitia hapa nikuage. Naenda hivi. Umeshaanza kupika?
Bado ndo kwanza naandaa.
Huku naenda kutumia nguvu. Bajaji si mchezo, maana yule bwana kwenye bajaji kwa nyuma ukaweka lisipika hilo. Sasa kwenye kusukuma natumia nguvu. Pika ugali wa nguvu. Dagaa utakopa pale kwa mama nani. Mimi nikirudi na 15,000 nitafidia.
Basi sawa, usijali.
Ah, njoo nibusu. Mimi mambo ya kutumia nguvu haya. Alale.
Haya, bye mume wangu.
Ah, nakupenda sana Chepe wangu. Haya.
Kwa hiyo kwenye shida ndo umekumbuka?
Ah, ni kweli mtaalamu. Hilo nilikuwa nalijua, na kama nilivyokueleza hapo awali, kazi zangu ndo kama hivyo, mara nakoswa na marungu, kuibiwa pikipiki, kwa upatikanaji wa hela umekuwa mgumu. Lakini kwa raundi hii nimejipanga vizuri, nimekuja na hiyo 55,000 ipo kabisa, na tena ndo nataka hilo jambo langu unisaidie, yani kwa uharaka sana mkuu.
Sawa, naweza kukusaidia, isipokuwa kwa kazi yako ni lazima unipatie 750,000 ndo naweza kuifanya.
750,000 mkuu. Mtaalamu, nisaidie basi, hata fanya 5 toa 2 hiyo bwana.
Hata kwa 600,000 siwezi kuifanya, labda kwa kukusaidia, kwa sababu ni kijana wangu. Nipe 700,000 nitaifanya kazi yako.
Sawa mtaalamu, lakini bado mimi nazidi kuomba. Ujue mimi ni kijana wako na ninavyosema nimechoka. Yaani hizi kazi nimechoka. Nitajitahidi 600,000 mtaalamu.
Kama itakuwa imeshindikana, acha, usilazimishe. Kama hautopata hiyo pesa, siwezi kufanya hiyo kazi.
Hapana mtaalamu, nakuomba. Basi mimi nitajitahidi, ngoja nikajigange gange nitakavyojua mwenyewe, takuja nayo hiyo.
Sawa.
Chawi huyo usimpe mwana, ukimpa mwana atambananga huyo.
Mume wangu wewe na viatu nataka uveshwe. Shikamoo mama.
Wewe unakwenda wapi? Wewe ni makazi yako huku chooni. Huko ni ndani kwangu.
Sikai sehemu chafu.
Huwezi kukaa sehemu chafu. Kwa hiyo unataka kuishi na mimi humu ndani. Nimekwambia wewe makazi yako ni huku chooni. Umenielewa?
Sikai sehemu chafu.
Usinipangie. Wewe ni makazi yako huku. Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kunifanyia kazi zangu. Na kuanzia kesho nitakupa ratiba maalum ya kazi zako kuanzia panapokucha asubuhi mpaka jua linazama. Usitake kunipangia.
Mke wangu, unajua mama kisirani huyu?
Kwani naye mume wangu umesikia?
Nimesikia yote alikuwa anaongea. Sijui kwani mama tatizo nini? Unajua toka alivyokuja siku ile hapa. Bado namuona yuko walu walu. Yaani macho yake walu walu walu. Yaani hajatulia.
Yaani ulisema mume wangu na mimi sasa hivi naanza kuvuta picha. Huyu mama huyu hayuko sawa.
Huyu inabidi akemewe, inabidi aombewe kwa sababu kashakuwa kama kibiriti washa huyu.
Awasha. Mama, hivi uko sawa kweli? Kwa sababu nimesikia hapo unaongea peke yako. Si umetuacha hapa, baada tuungane kwa pamoja tupige story, wewe unaongeongea huko.
Niko sawa mimi. Usawa mnaotakiwa kuujua ni wa hicho chumba chenu mnachoishi. Kama kinavuja, wavu umechanika, simenti imekokoroka chini, mlango haufungi, hicho ndio mnachotakiwa kukijua. Sio usawa kwangu mimi. Usawa kwangu mimi hauwahusu.
Umekuelewa? Mke wangu, hapa tukae tayari tayari. Sitakuja kuishi kifalme, nyumba tutalisi. Huyu mbona toboi huyu. Huyu au chaguzi mbona achagui huyu.
Ila tumeumbuka mume wangu.
Mpenzi wangu. Mimi nataka nikuombe kitu.
Kitu gani hicho mama la mama jamani? Dekerea.
Unajua natamani siku ya leo nimalizie hapa nyumbani kwenu. Yaani namaanisha nataka tuwe wote kuanzia mchana mpaka usiku. Maana hali ya hewa hii nimeshindwa kabisa kukaza, na ndio maana nimetoka nyumbani nimekuja hapa. Kwa hiyo sijui itawezekana.
Kiru. Kwa nini shindikane mama la mama? Yaani naanzaje kushindikana hiyo? Yaani nisikilize kitu kimoja. Yaani ukitaka kulala hapa, unalala mpaka utakapotaka kuchoka wewe. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa mke.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Yaani siku ya leo nitafarijika sana.
Tena sio kidogo.
Nimeshakwambia mambo yote yanaweka sawa. Yupo jirani, yupo jitu la mtumba, mambo yote yatakaa sawa. Wewe ondoa wasiwasi.
Salamu wa Tanzania, ndugu rafiki, nimebanwa na haja. Haja ndogo. Tafadhali naombeni. Naomba choo niende msalani.
Unataka msalani? Wewe kote ulivyopita huko msalani hujauona huko? Paka hapa. Ha? Upo wa kushona, unaweza ukashonewa, upo wa nini wa kitenge. Yaani sasa misala ipo aina nyingi nyingi. Wewe wote huko hujaona majirani huko paka hapa. Yaani Watanzania wakishakuona umekaa na mkeo na blues mnapiga story, wanakuja kama ni vipi?
Mume wangu, kwanza ungemsaidia kwanza, akaenda kujisaidia, alafu mengine utamwambia akirudi.
Ndugu yangu, wewe una roho gani? Nimekuambia mimi nataka kwenda msalani, yani chooni. Wewe unazungumzia misala hii kweli ndugu yangu kweli?
Kumbe unajielewa, unajifanya chizi. Salamu Tanzania, nikakupeleka huko Tanzania kweli. Hapa nikakutia Kenya.
Basi aishi.
Pita hapa.
Huko eh?
Hapa. Nini? Nini? Mbona macho birubiru? Umefanya hivi vipi? Tayari amekuja tu kidogo, tayari ushabadilisha roho. Wewe nitakupiga kibao mimi wewe.
Awe! Gorilla ba! Achipi chipi chipi yo.
Baby.
Achana na maisha yangu, achana na maisha yangu, kaa mbali na mimi, na kuanzia leo usinifuate fuate.
Jamani, nini hiki? Nini hiki jamani? Jamani, haya mbona kama ni mambo ya ngende haya? Hizi ni santarau za ajabu. Jamani, mke wangu yuko wapi? Tulikuwa tumekaa hapa. Ni jambo gani ambalo limetokea nashindwa kuelewa.
Kazi yangu kutoa majini, wale wa nchi kavu mpaka wa baharini. Ndo kazi yangu inoniweka mjini, nikiwashindwa kwa ndumba na wapiga mingumi. Sikia sasa nikwambie, Subiani makata jini mahaba.
Chooni kule mmemweka nani? Kipinokio mmeweka kitu gani? Jamani, nimebanwa kule balaa. Nimeingia chooni nataka kuinama hivi nifanye mambo yangu. Sio nielewe. Nimesikia vuu kwa chini huko. Nimesikia vuu, yani nimebanwa balaa. Kweli jamani, kama mkuu mtaka kunipa choo chenu, mngeniambia. Kuliko mimi nakwenda chooni kumbe mmeweka mambo yenu huku yananivuta mimi kweli jamani.
Halo. We bro. Wewe umekwenda na maji huko? Si umekwenda umeomba umesema haja ndogo. Sasa umeenda vipi kusema wewe umevutwa? Unachuchumaa vipi na pale unatoa tu shap mambo yanaisha. Haya umechuchumaa chuma vipi kwa unavutwa? Hivi una akili hivi? Hebu subiri. Wewe sasa umevutwa huko? Si huko ndio umevutwa?
Hey, wewe utabanwa huko. Dada, wewe huyu nani yako?
Huyu mume wangu natakiwa umzoee tu.
Yaani ndwanga mlomo kweli kweli, yani hajui maumivu. Mimi nimeingia huku nimevutwa sehemu laini. Siwezi kukufafanulia sana lakini nimevutwa sehemu laini, mkate wenyewe mgumu.
Wewe mweu. Wewe kama hujapiga bongo kushi, umepiga skanka. Kama hujapiga skanka, umekula ile kashata. Wewe na huyo aliyekupa huyo. Ndio maana watu wana data, kwa sababu mmeambiwa na serikali, acheni vitu vya kuvuta vuta, sio vizuri. Mihadarati, pombe sio na maana maana, una kazi unazurura tu, unavuta bangi, haitakiwi. Fanyeni kazi, ndio maana mnakuwa vichaa.
Hebu msikilize kwanza anachokiongea, kwa sababu naona hapo mnaongea bila maelewano. Msikilize kwanza anaongea. Kakangu, samahani, naomba utuelezee vizuri jinsi kilichotokea huko chooni, kwa sababu wewe unavyoongea kupiga piga makelele tunashindwa kuelewa. Hebu ongea vizuri ili tukuelewe kwa uzuri.
Ngoja nipangilie vizuri. Mimi nimeomba hapa, si ndio? Nimetoka hapo moja kwa moja mpaka upenuni kuchooni. Nimefika pale nimefungu zangu vizuri tu, maana hapa nilikuwa nimeaga hivi. Sasa sisi unaweza kusema haja ndogo, lakini ukifika kule mambo yanabadilika. Nilivyoona choo tu nimekitamani, nikasema basi ngoja niache na kubwa. Nimetoa pale na shushu maana namna hii na sike vuu. Yaani mtu kakamata kabisa hivi kavutu kwa chini.
Au mimi naona nyinyi mshaanza ku make shadow hapo. Mna make sense watu wawili. Ondoka bana.
Wewe. Yaani mimi nazungumza unasema mimi Mark Shadow, yaani mimi nitaki na mke wako na maumivu nilikuwa nayo nimtaki mke wako.
Ondoka hapa bana.
Ah bwana wewe.
Nini? Afu ungeniacha nimpige kibao. Wewe mwanamke, wewe utamtoa roho. Wewe utamtoa roho ukiwaona wanaume unakuwa mbemberu mbemberu. Sawa.
Hebu kwanza. Hivi nyinyi watoto mlivyokuja kupanga hapa, mlipanga chumba, mlipanga na choo. Hivi mnapata wapi madaraka ya kumkaribisha mtu anakuja naomba nikajisaidie, mnamwambia nenda tu huko chooni? Mlivyokuja kupanga nyinyi au mkataba wenu unasema niliwapangisha chumba na choo au?
Umeona wewe? Umeona wewe? Samahani mama. Katika huo mkataba huo, kwa hiyo sisi tunaenda kujisaidia wapi? Ah? Sisi tunajisaidia maana hapo umenifunga na mkataba wako unaambia kwamba mimi nimepanga chumba au choo. Haya, sisi tunaenda kujisaidia wapi?
Ehe, Hapo hapo umeona umesema tukajisaidie. Kwa maana mimi choo mimi nawasaidia.